Mheshimiwa viongozi wa kisiasa, ndugu viongozi wa dini mlioko hapa, mabibi na mabwana, waombolezaji wenzangu, mimi niliyosimama hapa siwezi kuzungumza jambo lolote kumsifia marehemu Mzee Ally Kisala. Heshima ya Mzee Ally Kisala, sisi kwenye chama tutamuomba katibu mkuu aizungumze kwa sababu ya heshima yake na kwa kutambua thamani ya Ally Kisala ndani ya Chadema. Lakini nataka niseme maneno mawili tu. Jambo la kwanza, sisi Chadema kanda ya Magharibi tumepoteza baba, tumepoteza nguzo imara ya kisiasa, tumepoteza mshauri wetu, hakuna namna nyingine, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Mzee Ally Kisala. Tutamwombea dua apumzike kwa amani. Jambo la pili ni washukuru viongozi wenzangu ndani ya chama na ndani ya kanda ya Magharibi,
Niwashukuru
makatibu na wenyeviti kutoka mikoa yetu mitatu ya kanda ya Magharibi, na kuwashukuru wanachama ambao mmejitokeza kushikamana ndani ya familia yetu ya Chadema.
na niwapongeze
Chadema sisi tunapopata matatizo huwa tunajitokeza, tunashikana mkono, tunakuwa ni kitu kimoja. Asanteni sana, tunafarijika, tuendelee kuifariji familia.
nikiwaona.